Tumpe nchi aijenge, tuache vijembe, uongozi ametunukiwa. Twende mchaka mchaka, mchaka mchaka, mchaka mchaka, twende na Membe mchaka mchaka, mchaka mchaka.
ACT Wazalendo, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana mpo? Mambo? Akina mama na mashangazi mpo? Vigelegele vyangu. Wazee wa Lindi mpo? Tungurume kama simba wa Rondo. Asanteni sana. Mwenyekiti ameondoka, lakini mwenyekiti wa chama ametufanyia kazi nzuri sana. Kiongozi wa chama ndugu yangu Zitto Zuberi Kabwe, mgombea mwenza Profesa Omar Faki, naibu katibu mkuu, mwenyekiti wa Chadema mkoa, viongozi wote mliopo hapa, itifaki imezingatiwa. Naomba niende moja kwa moja kwenye mambo ya uzinduzi yaliyonileta. Jana, kama wengi wenu mnavyojua, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zuberi Zitto Kabwe alizindua ilani ya mwongozo wa namna ACT Wazalendo itakavyoliongoza taifa na itakuwa inashughulika na mambo gani. Akanikabidhi mimi na mgombea mwenza. Sisi ACT Wazalendo ni chama pekee katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tumekabidhiwa ilani ya uchaguzi. Wenzetu wengine sijui wanakwenda kwendaje, nadhani wanaputanga putanga tu kwa sababu hawajakabidhiwa ilani yao ya uchaguzi. Lakini leo nataka niwaeleze kitu kinachoniuma sana sana mpaka kikanifanya niondoke Chama cha Mapinduzi, tena kwa kufukuzwa. Mambo manne yananiuma sana kwa watu wa Kusini na yaliniuma sana. La kwanza ni barabara mbovu, tena barabara moja. Wenzetu wana barabara nyingi, hapa inapita tu kutoka Dar es Salaam kwenda huko tusikokujua, haziendi kwenye wilaya, haziendi kwenye vijiji, lakini wenzetu huko barabara zimekwenda kote kote. Sisi ni barabara mbovu. Na tulikuwa na rais wa ujenzi, tulikuwa na waziri wa ujenzi, na sasa tuna rais wa ujenzi. Bado hajaona umuhimu wa kujenga barabara kwenye mikoa ya kusini. Huu kwa kweli, huu ndio uchungu wa kwanza na ni uonevu ambao ACT Wazalendo nikishika madaraka, kitu cha kwanza nitakachokifanya mara baada ya kushika madaraka mwaka huu ni kuhakikisha kwamba sio tu tunajenga barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda zetu mpaka Mbamba Bay na kurudia kuijenga vizuri, lakini barabara zinazokwenda kwenye wilaya zetu na kwenye vitongoji vyetu na vijiji zinajengwa. Tumechoka kutembea na mavumbi kana kwamba tunatoka shambani kila kukicha. Mtaniunga mkono hamniungi? Na mweza simwezi? Tumtoe tusimtoe? Wajiragangwaika, wajiragangwaika, wajiragangwaika. Lakini la pili linaloniuma sana ndugu zangu, na lililonifanya nigombee uchaguzi huu ni dharau tunayofanyiwa watu wa kusini. Ni dharau tunayofanyiwa watu wa kusini.
Tunaonekana kama wajinga wajinga, marofa rofa, hatuna akili, watukane mashangazi zetu, sijui ni kwa utani au dhihaka au ilikuwa ni waziwazi, lakini hizo ni dharau ambazo viongozi wa nchi hawapasi kuwafanyia wananchi wa kusini. Tuingie tusiingie? Tumtoe tusimtoe? La tatu linaloniuma, uongozi unasema kwamba jamani, mimi nakuja kuomba kura tena, hodi, nataka mniruhusu niendeleze miradi niliyoianzisha, mnipe tena uongozi, nikimaliza mimi najiondokea zangu. Haondoki mpaka tumtoe, haondoki mpaka tumtoe tena tena. Kwa sababu je, akianzisha miradi mwaka 2024 na akasema tena mniachie muda ili nimalize miradi zangu, atatoka? Je, akianzisha mradi wa sementi mwaka 2024 na akasema bwana mniachie miaka 5 alafu nikimaliza mimi nitawaachieni, tutakubali? Kwa hiyo inabidi tumtoe, na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaturuhusu kumtoa kwenye sanduku la kura tarehe 28 mwezi wa 10. Tutampeleka Chato akapumzike, akakae. ACT Wazalendo, ndege ya kumpeleka Chato tunayo, reli ya kumpeleka Chato tunayo, helikopta ya kumpeleka Chato tunayo. Kwa hiyo mzee wa watu tutampeleka kwa heshima zote akapumzike na hatutambuguzi, alafu aone vyombo vinavyoweza kufanya kazi ya kuwainua wananchi wa Tanzania chini ya chama cha ACT Wazalendo. Lakini jambo jingine linaloniuma ni namna wakulima wetu, na mwenyekiti na katibu na kiongozi wa chama amelisemea vizuri sana, ni namna wakulima wetu wanavyodharauliwa. Korosho unaambiwa ghafla zitakuwa shilingi 4,000, zinateremka 2,500, zinateremka 1,500, zinateremka, unaambiwa sasa hutalipwa. Baadaye unaambiwa chukua korosho zako zimeshasinyaa. Nani atakubali tena hivyo? Chini ya uongozi wa ACT Wazalendo, kaeni chonjo. Unauza korosho zako, unapata pesa zako kwa bei ya hali ya juu na hakuna atakaye kusumbua. Kangomba, kama mnatusikiliza huko mliko, jiandaeni tena, hakuna atakayewaondoweni kwa sababu, hebu nisikilizeni, uchumi duniani unakwenda na watu wa kati. Hawa watu wa kati unaweza ukawaita jina lolote lile. Unaweza ukamuita middleman, unaweza ukamuita wakala, unaweza ukamuita broker, kwa sababu hata hawa tunaowauzia korosho ni akina Kangomba wa kimataifa. Sasa kwa nini Kangomba wa Mtwara na Walindi umwonee? Unamwambia twende, mtu anakuuzia korosho anakuambia twende ukanionyeshe shamba langu. Ha! Kwani kule Dar es Salaam wanaouza ndizi, wanaouza mapeta, wanaouza mihogo, wanaouza machungwa, wanaulizwa wapi wamelima mashamba yao? Mambo gani ya ajabu na ya ovyo tunafanyiana watu wa kusini? Sikilizeni, limeni korosho zenu, limeni ufuta wenu, limeni mbazi zenu, nitazisimamia mwenyewe. Uza kokote, nenda kwenye ushirika, vyama vya ushirika, Kama hawanunui na hawana fedha, muuzie binadamu yoyote mwenye fedha kokote aliko kwa bei unayoitaka wewe, na mimi sitakulazimisha kubadili badili mambo kana kwamba wewe ni mtoto mdogo. Utauza unachokitaka, iwe mpakani, iwe Mozambiki, iwe Zambia, iwe hapa nchini. Una haki ya kuuza mali uliozalisha wewe mwenyewe bila kuingiliwa na binadamu yoyote, bora utoe kodi yako. Ndio serikali mpya tunayoiunda na ACT Wazalendo. Lakini la pili la afya, nimsikia Bwege na mimi naanzia hapo hapo. Wewe uliona wapi maiti inatozwa fedha? Jamani, jamani, huu sio mwiko kweli? Sio mwiko. Unampeleka mgonjwa wako hospitali, umetumia fedha nyingi za kumtibu, halafu anafariki dunia, unaambiwa nenda katoe fedha, vinginevyo hupati maiti. Huu ni ubinadamu kweli? Halafu tuwaache waendelee kutuongoza kwa aina hii. Biashara ya maiti ilianza lini? Kwa nini tufike hapo? Nawaambia, chama cha ACT Wazalendo kilichonipitisha mimi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unakwenda hospitali, mgonjwa anaumwa, kwanza ile bima yake sisi tutakulipia 1/3 ya ile bima tunailipa sisi. Alafu Mwenyezi Mungu akimpenda sana na akamchukua, utachukua mwili wa marehemu bure, uende nyumbani ukamziki. Wajawazito na kina mama wagonjwa wanatozwa hela mpaka wanashindwa kulipa. Sio chini ya utawala wetu na chini ya utawala wangu. Akina mama mnaojifungua, akina baba mnao wazee na akina watoto wanaopelekwa hospitali, mtaona raha kwa sababu bima ya afya itakuwa ndogo na mtakwenda mtatibu watoto wenu bila kupata matatizo ya aina yoyote. Hiyo ndio Tanzania tunayotaka kuijenga. Sasa kuna mambo mengine yanauma sana, yanauma mno. Wewe katika nchi hii, sisi ni nchi ya wakulima. Wakulima hawa ndio unaotakiwa kuangalia maendeleo yao. Nyinyi wengi hapa ni wakulima na wavuvi. Naomba niwaulize swali moja tu. Nani hapa ana milioni 1 mkononi mwake? Nani hapa ana 500,000 mfukoni mwake? Nani hapa ana 200,000 mfukoni mwake? Nani hapa ana 100,000 mfukoni mwake? Kwa nini? Ni kwa sababu serikali inaimba wimbo kwamba nchi hii ni tajiri, kwamba tuna fedha nyingi, bila kuwaonea huruma wakulima na wavuvi na watu wa kawaida ambao wana mlo mmoja tu kwa siku, hali hata siku tatu, anashindwa kusomesha watoto wake, anashindwa kupeleka familia yake hospitalini. Alafu leo tunamtania, tunamwambia ana hela nyingi na uchumi umekuwa na Watanzania wanakwenda vizuri sana kwenye uchumi wa kati. Utani gani huu? Sisi fukara sio fukara, lakini ni ufukara wa kujitakia. Tusingepaswa kuwa mafukara hata kidogo. Watumishi hawa mnaowaona, mtumishi anafanya kazi, mwingine anapata nusu mshahara wallahi, mwingine hapandishwi hata mshahara wake, mwingine hata kupandishwa madaraja. Toka miaka 5 iliyopita mtu hajapanda daraja yake. Dhambi gani hii? Chagueni ACT na Membe, mtapandishwa madaraja yenu, nitawalipa mshahara wenu, mtapata likizo zenu, hela za mshahara mtapata. Halafu maskini TUCTA, kila chama cha wafanyakazi Tanzania kinaomba uongozi wa nchi. Jamani, hatujalipwa fedha. Wanaambiwa sisi tuna miradi mikubwa tunaijenga, na kwa hiyo nyinyi hamwezi mkapata hizo haki zenu. Ni dhambi kubwa duniani. Ndugu zangu, mshahara, upandishwaji wa madaraja, Haki ya kulipwa likizo na haki yako ya likizo ni haki inayozungumzwa kwenye sheria zetu na katiba ya nchi yetu. Huwezi ukampokonya mtumishi wa umma wala mtumishi wa serikali haki zake eti kwa sababu unachukua fedha zake kwenda kufanyia miradi ambayo haijulikani. Tuna watu wasiojulikana na miradi isiyojulikana, halafu unamnyang'anya mtumishi mshahara wake. Hilo haliwezekani chini ya uongozi wetu. Tumtoe tusimtoe? Wavuvi, maana wote sisi watu wa pwani hapa, mara ngapi mmechomewa nyavu zenu? Unamchomea mvuvi nyavu zake ili afanyeje sasa? Baada ya kumchomea, baadaye unarudi unamwambia ruksa, endelea kuchoa, endelea kwenda kuvua. Maana yake nini kama sio utani? Maana yake nini kama sio utani? Nasema tena, sisi watu wa pwani na sisi ACT Wazalendo na mimi nikiwa rais wenu, hatutawabugudhi wavuvi. Dagaa ni dagaa, ataliwa tu, iwe na awe na wavu mdogo au sio mdogo, mtavua kwa taratibu zitakazoruhusu, lakini hayupo atakayechomewa wavu wake moto. Hilo haliwezi kutokea, hilo haliwezi kutokea. Haya, unakwenda kwenye mbaazi na ufuta. Haya ndio mazao muhimu katika mkoa huu, na nitakuwa nakwenda kila mikoa kuzungumzia matatizo yao. Wewe uliona wapi kama walivyosema wenzangu, mbaazi inauzwa kwa shilingi 50 au shilingi 100? Tunakosa kutafuta masoko ya nje ili kuwanufaisha wananchi wetu. Tunakosa kutafuta masoko ya ufuta nje ili kupata bei nzuri kwa ajili ya wananchi wetu. Kaeni chonjo kwa serikali inayokuja tarehe 28 ya mwezi Oktoba. Tutaunda wizara maalum. Ile wizara ya biashara kazi yake ya kwanza ni kwenda nje, kwenda kutafuta masoko kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya bei nzuri ya mazao yetu tunayoyalima, ili kusiwe na mtu wa kutuonea tena. Hivyo ndivyo tunavyotaka kufanya. Lakini jingine ambalo limeniuma sana ni kuiona Tanzania sasa ni kisiwa. Ni kisiwa ambacho kimejitenga na wengine wote. Tulikuwa na heshima kubwa sana duniani. Tulikuwa na heshima kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki haipo, imeshavunjika kwa sababu wakubwa hawaelewani. Tuna kundi linaitwa la SADC, nchi za kusini mwa Afrika. Hatuna urafiki nazo, tunaangaliana tu kama paka na mbwa. Tuna kitu kinaitwa bara la Afrika na tuna Jumuiya ya Afrika pale, Umoja wa Afrika. Viongozi wetu hawaendi. Tuna Umoja wa Mataifa ambako marais ndiko wanakutana kila mwaka mwezi Septemba. Huu mwezi huu mheshimiwa wetu hata kwenda, hajaenda na wala fikirii kwenda. Kule ndiko marais wa dunia wanakokutana, kule ndiko unakoweka urafiki, kule ndiko unakomwambia mwenzako, bwana, kwangu kule nimepatikana, nisaidie. Wewe uendi, watu hawakujui, hupati msaada wa aina yoyote, hupati fedha za aina yoyote, kwa sababu hujulikani. Tarehe 28 mwezi Oktoba, tarehe 28 mwezi Oktoba, mtakapomchagua mwanadiplomasia, kwanza tutarudisha heshima ya Tanzania duniani. Tutaanza upya kujenga urafiki na nchi karibu zote za dunia ambazo sasa hivi wala hatuelewani nazo kabisa kabisa kabisa. Hata siku moja sisi hatujagombana na majirani zetu. Lakini unaona kila kukicha Rwanda imeondoka, kila kukicha Kenya imeondoka, kila kukicha Uganda imeondoka, kila kukicha mipaka imefungwa. Watu gani tunaishi kwenye kwenye kisiwa ambacho kila binadamu anatusikitikia kwamba hii ndio Tanzania tuliyokuwa tunaijua sisi. Lakini la mwisho nayotaka kulizungumza, ndugu zangu wa Lindi, mkitaka tushinde hii vita, mkitaka tuende Ikulu, tufanye mambo mawili tu makubwa. La kwanza, tuondoe woga. Tuondoe nini?
Tuondoe nini? Msiogope, msimuogope, kwa sababu hata kuwepo baada ya tarehe 28 mwezi wa 10, mnamuogopea nini? Hata kuwepo, hata kuwepo, kwa sababu kikatiba tutamuondoa. Mbona nimeshasema tutamsindikiza na nyumbani. Kwa hiyo ondoweni woga. Siku ya tarehe 28, akili kichwani. Unaondeka zako, unakwenda kwenye chumba kile, unafika pale, unamwangalia mtoto wa nyumbani, au wengine wanasema mwana mboka, mwana mboka. Unamsikiliza, unamwangalia pale, utakuta imeandikwa Membe, anatabasamu, kwa sababu uongozi wa sasa umekasirika toka siku ya kwanza mpaka leo tunapokwenda. Ile tabasamu sio ya bure. Tabasamu ile ni ya kuambia Watanzania hapa ndipo penyewe, huku tulikosea. Na mimi nataka niwaambie leo, nawafurahia sana wana CCM, kwa sababu nina hakika zaidi ya nusu ya wana CCM watatuunga mkono sisi wana ACT Wazalendo, kwa sababu tuambiane ukweli, na wenyewe wamechoka kama nilivyochoka mimi. Wana CCM, mtatuunga mkono hamtuungi mkono? Nawaangalia pale wana CCM, mtatuunga mkono hamtuungi mkono? Na nyinyi muitikiege kwamba tutawaunga. Sisi katika chama cha ACT tuna wateja wazuri sana ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu na wenyewe wamechoka. Na tuna makundi mawili ndani ya CCM. Kundi la kwanza ni lile ambalo wameamua kuachana kabisa na Chama cha Mapinduzi. Kundi la pili wanasema ndio. Kundi la kwanza linasema, kundi la pili ni lile linalosema acha tubaki na kadi zetu, lakini siku ya tarehe 28 tutamchagua Membe. Baada ya kuyasema hayo, naomba niwashukuru tena wananchi wa Lindi kwa kuja kwa wingi huu kuja kutusikiliza. Mungu awabariki sana, ninawapenda sana na tutazidi kuonana. Lakini nimalizie kwa kumnadi kijana ambaye ni Mchinjita, na kama alivyosema mwenyewe, mnajua kwamba mji wa Lindi haujawahi kutoa waziri toka tumezaliwa. Mnajua hatujawahi kupata waziri yoyote hapa Lindi. Mawaziri tulikuwa tunazunguka Mtama, Mchinga na Chingwea, Ruangwa, si ndio? Safari hii ya ACT Wazalendo hadithi siyo hiyo. Waziri atatoka hapa hapa. Namhitaji kijana Mchinjita, na mmemwimbia nyimbo nzuri sana, na mimi namnadi kama mgombea urais ili tuwe timu moja, ili aweze kuwa mbunge imara wa Lindi. Alafu inshallah nitakapokaa Rondo kuunda baraza langu la mawaziri, Mchinjita usije siku hiyo. Mimi nataka nifanye vitu vyangu kuhakikisha kwamba mtu huyu anakuwa mtu kati ya watu, ndani ya watu, ili aweze kuendeleza mkoa wetu wa Lindi. Mchinjita oye! Nakutakia kila la heri na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini kama mlivyoambiwa na mwenyekiti, nina mtu wangu ambaye ananipa nguvu zote hizi, na nikipata shingo linaumauma anakuja kidogo kunilainisha lainisha. Naye ni Mama Membe. Mama Membe, salimia kama first lady wa kuanzia tarehe 29 Oktoba mwaka huu.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Vijana mpo? Wakina baba mpo? Wakina mama mpo? Naomba vigelegele. Nani? Kura za ndio kwa nani? Asanteni.
Jamani, asanteni. Siku zote muangalie radio.
Muangalie sasa tunavyotaka kuitembelea Tanzania mzima kufanya kampeni, na mtaona kazi inayotaka kufanyika, halafu nitarudi kupumzika, tusubiri matokeo siku ya tarehe 28. Asanteni sana.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa TB.